Mtazamaji, hichi ni chakula ambacho ni maarufu sana mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Kila mkoa wamekuwa na jina lake, lakini hii ni mchanganyiko wa maharage pamoja na mahindi. Kuchanganya pamoja kwa wakazi wa Iringa kwamba wamekuwa wakiita kande, lakini kwamba kwa wakazi wa mikoa mingine wapo wanaoita njugumawe na majina kadha wa kadha. Na huu ni mlo tosha kabisa kwa wakazi wa mkoa wa Iringa, ambapo asubuhi wao wamezoea kuweza kupiga kande, chapati na parachichi. Na ukishapiga chakula kama hichi kwamba umemaliza kila kitu. Hebu tuambie hichi chakula kwenu nyie vijana, asubuhi wenzenu wanashindia chai, nyie mnashindia kande na chapati. Hii inaleta nini?
Hii kwanza kabisa makande ukila ni mazuri. Kule kwetu Songea huwa hatuiti makande. Makande ni yale yaliyokobolewa, ila haya hii tunaita mdojolela kule Songea. Ni chakula kizuri sana ukila. Alafu pia ukila na hii parachichi inaongeza afya. Sio mimi na mwili nyumba.
Na wewe kwa siku unaweza ukala kande kiasi gani?
Nikila mimi bakuli kama hili mbili. Sili tena jioni, hata mchana sili, jioni sili.
Mtazamaji, basi hiki ndicho chakula cha wakazi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, na hii ni maarufu kwa jina la kande. Na haya makande kwamba ni kama nilivyokuambia kwamba ni mchanganyiko kati ya mahindi na maharage, na ukishapiga kwamba vijana wenye mili mikubwa mikubwa kama hawa wanapiga sana kande asubuhi, wanasema ndicho chakula cha wanaume wa Iringa, wanaume wa Songea.
Wa Songea.
Da wao wa kila pweza anasema wanaume wa da. Nyie
Wanaume wa Songea wao ni tafu.
wanaume kwamba mwanaume wa Songea sio legelege.
Na ukiingia mzigoni unaingia mzigoni kweli.
Kande mimi naamini ni chakula cha asili ambacho ni kizuri sana. Sisi tumekuwa tukiwa tunazikuta kande. Yaani kande ni kila mpaka leo hii najisikia vizuri.
Wapo ambao wanasema kwamba kande zinaongeza nguvu za kiume, nguvu za kike. Na ukweli gani?
Hapo bwana, sijajua kama ni kweli au la, kwa sababu hiki ni chakula ambacho hata sisi tumelisi kutoka kwa wazazi wetu. Walikuwa wakisema bwana, angalau nikipata hata kande nitajisikia vizuri. Sasa sielewi kwa sababu wazee walikuwa vitu vingine hawatuambii. Hawatuambii kama hivi vinafanya hivi kwa sababu sisi tulikuwa wadogo. Kwa hiyo wao walikuwa tunaona tu wanasema kula kande, kande ni kitu kizuri sana. Kwanza sisi tulikuwa nakumbuka babu yangu alikuwa anaita mheberejo. Kwa hiyo hata mimi mpaka leo kwa sababu hazijawahi kunizuru, nikipata kande kama namna hii najisikia furaha sana.
Na kati ya kande na chai unapenda nini asubuhi?
Kwa kweli mimi kama hivi unavyoniona, hii ni asubuhi. Sijataka chai, nimetaka kande. Kama hivi unaona nimeweka kaparachichi kidogo, kachumbari, kapilipili.
Naitwa Sara Mkini. Asilimia kubwa wengi wanapenda kande kwa sababu kande kidogo inakuwa ina balance budget. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano ukisema ule chai na labda na bagia, mikate, utachukua chai ya 300, utachukua labda mkate mmoja unauza 500. Umeona? Kwa hiyo ukichukua kande za 500 kidogo inakuwa budget. Kwanza ukila kande inaleta nguvu. Yaani kande pili zinakaa muda mrefu. Na ni pili ni chakula cha asili. Wengi wanapenda sana kande.
Maandazi yameshakobolewa, kwa hiyo viini asilimia kubwa vimeondolewa. Kwa hiyo ndio maana watu wanapenda kula kande ambayo ni chakula chetu cha asili hasa kwetu sisi Iringa. Ndio maana hata mkate huwa wanakula mkate ambao unga ambao hujakobolewa, wanasema ni mkate mzuri kwa sababu viini vyote viondolewa.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hotel, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale Wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.